Haya, mje vipenzi vyangu kwenye kilinge cha umbea na Madam Mswahili, tukutane kwenye kilinge cha umbea. Time ya umbea, umbea ni afya, njoo uchangamshe akili, uchangamshe ubongo, uchangamshe fuvu lako. Umekaa tu ndani kaa utumbwe na uso. Ha. Basi nakwambia kama wewe ni mgeni wa channel hii usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kugusa alama ya kengele ili ninapoposti video yoyote iwe wewe wa kwanza kukufikia. Sijui mnanielewa. Naambiwa mjini nyota, usililie uzuri, lilia bahati. Kuna wangapi wazuri ndugu yangu, na riziki hawapati. Tunawaona watu na mitako yao, wana misambwanda yao. Watu wana sura, watu wazuri, mashallah. Ukimuona mtu unaweza ukasema huyu mtu au malaika, huyu mtu au kashushwa, ndugu yangu, lakini riziki hapati. Anahangaika na mji, so kuolewa wala kupata bwana akamwambia sogea tukae hapa tuishi, angalau nikutafutie mshahara tonge la ugali, hawana. Mtu akichukuliwa leo na mwanaume kesho kaachwa. Mtu anachukuliwa leo anachezewa we, anaachwa. Kwani wangapi tunawaona kina Malaika, kina Posh Queen, kina Nicole, wana misambwanda, wana mitako, wamefanya sajali za kila aina. Lakini kiko wapi kina Hamisa Mobetto, kina Zari? Wana kazi ya kuhangaika na wanaume. Leo mwanaume huyu, kesho mwanaume yule. Mtu anaitaka ndoa lakini haipati. Diamond kawachezea warembo wangapi wazuri? Wengine hadi kuwazalisha kawazalisha, mbona hajawaoa? Hajawaoa kwa sababu hawana riziki, lakini wangekuwa riziki yao kashaoa. Na ndio maana ukaambiwa usililie uzuri, lilia bahati. Wengi wazuri na riziki hawapati. Kwa hiyo ndo hivyo ndugu zangu. Sijui mnanielewa. Tunarudi kwa Gladness Kifaluku. Hii niliongea ilikuwa inamhusu Gladness. Jamani, Gladness na mwanaume wake amepata bahati, amepata mwanaume yuko vizuri. Mwanaume ana pesa, mwanaume ana mapenzi, mwanaume anamjali, mwanaume ana care. Mwanaume ana mahaba, mwanaume ana pesa, mwanaume ana kila kitu. Sijui mnanielewa. Basi bwana Gladness bwana ana huyo mwanaume huyo wa Kihindi, huyo baba. Waambia tumenyapia nyapia tukaipata picha yake. Hatuna baya, sio shida zetu, japo alimfunika uso, alimvalisha maski ili watu wasimuone, wasije wakamnyapia nyapia. Gladness hajawahi kumtagi mwanaume wake katika peji yake. Gladness hajawahi kumposti mwanaume wake akamuonyesha. Anazingatia protocol, anaogopa. Malaya mmekaa macho juu juu, mna kazi ya kudandia waume za wenzenu. Wakwenu mwatafuti mkawaunda mkawatengeneza na riziki zenu mbovu, mna riziki nyembamba kaa kamba za kuanikia nguo. Watu wenye riziki zao pana ndo kama hao kina Gladness Kifaluku. Kwa raha zao pambe tu maisha yanaenda. Katulia na mwanaume wake, hana shida, sio shida zake. Kazana anazaa tena, nyie hamuogopi. Basi hiyo ilikuwa birthday yake bwana ya mtoto. Mtoto katimiza miaka, wakafanya birthday party. Baada ya kufanya birthday party, watu katika kutunza tunza, akaja baba shughuli. Baba shughuli anatakiwa atunze kama mnavyojua, shughuli pambe tu. La shughuli bwana utunzwe, la shughuli bwana mtunzane. Habari ndio hiyo, ndio unasikia la shughuli, shughuli inakuwa imechachuka kama imetiwa ndimu, shughuli inanoga, shughuli inakuwa pambe. Basi ilipofika zamu ya kutunza baba shughuli, si ndo akatoa vibunda bwana vya dola. Kumama, natukana, mtanisamee. Wambea anakuambia huku Juma, Maraya anakuambia huku nyuma, macho juu juu, macho yamewatoka kama bundi vile, anachulia msiba. Sio kwa kelele hizo, kwa shango hizo. Mtafikiri mmetolewa nyie vile vibunda vya dola. Baba alijua kutunza dola, kamtunza mwanamke wake. Wewe uogopi mwenzangu Mwajuma Juso, umekaa tu huko, huna lolote. Watu wanachezea vibunda huko, watu na riziki zao. Hana tako Gladness, hana sura ya hivyo, hana uzuri wowote. Losheni anapaka tena mkorogo, sugu za mikono pia zimemjaa. Sasa hivi kidogo sugu zimeondoka kwa sababu ya pesa. Lakini riziki ndo kama hiyo. Kalinyapia nyapia danga hilo kalipata, najua mwenyewe alipolipata. Watu hawatoi kodi. Dadeki, hangaika tafuta na hela kwako. Ukitegemea fulani akipata mwanaume mwenye hela na ataniunganishia na mimi hata shemeji yake, hatutoi kodi siku hizi tumeshtuka. Yani hatutoi kodi sisi, ina simu zetu password tunakuwa tuko nazo makini, ikibidi kabisa kuna password za macho, za uso, za kila kitu. Kwa password yangu, simu yangu huwezi kuitoa wewe password ukaiba namba wala ukafanya nini, na kodi hatutoi.
Habari ndio hiyo, pambana na nyota yako na riziki yako nyembamba, kaka kamba kuanikia nguo na wewe upate wa kwako. Basi bwana, walivyoona vile Gladness mwanaume wake anatunza mihela, watu wakachanganyikiwa. Hizo klipu zilienea kwenye mitandao, wenye kuchamba wakachamba, wenye kuongea wakaongea, wenye maneno wakasema, wenye kumsema Gladness wakamsema, wenye kumsifia wakamsifia. Mambo yalikuwa ni mengi, muda ni mchache. All in all, tunakuja dada watu wana riziki. Wewe mwenzangu na mimi ulokosa riziki, pambana, acha makasiriko, acha hasira, pambana. Nenda hata kwa waganga kaloge, nenda kwa mashehe kasome visomo, nenda kanisani kaombewe, zunguka, pambana, riziki yako itakuwa nzuri tu. Lakini sio tena kuona wivu. Watu waliongea maneno kibao. Oh, Glad atakuwa kamloga toka lini Wahindi sijui watu gani, wakawa wanapenda Waafrika, wakawa wanapenda watu weusi, wakawahudumia wakazaa nao. Maneno yaliongelewa mengi sana kwenye peji za udaku. Sawa, lakini ndo kashampenda, ndo kashakuwa wa kwake, ndo anamhudumia, ndo kamzalisha na mimba nyingine tena hiyo hapo, mtoto huyo. Wewe uogopi? Sasa wewe utajua mwenyewe, useme ameroga, useme sijui kamfanya nini huyo baba, useme kampa sijui nini, kafanya vile. Ni wewe tu na shida zako na makasiriko yako na roho mbaya zako. Na watu wa hivyo ndo maana Mungu anakuwa wapi. Na Gladness ndo maana ana akili mjanja, anazaa haraka haraka. Anajua pale kuna maisha, watu siku hizi wanakimbilia sehemu zenye maisha. Afu yeye ajali kuhusu wako wenyewe mlosema kwamba wewe Gladness wako zake hata wampende Wahindi ndo anajishaua shaua. Sawa, kwani anaishi na wako, anaishi na bwana? Yeye anaishi na bwana mpaka kujenga, wamejenga jumba hilo hapo, wewe uogopi? Wanakaa na watoto wao. Wewe mwenzangu ni sema wako wampende wako, anakaa na wakwe. Anakaa kwake, akai na wakwe. Kwa hiyo sema wampende wafanye hivyo wako, watajua wenyewe, tupa kule, shindilia, kanyaga na miguu tena na visigino, sugua gaga. Wakwe hatuangalii wakwe, tunaangalia mapenzi, tunaangalia mtu anayetujali, tunaangalia pesa tunazopata na maisha yanaenda. Wewe ukisubiri uangalie wako utazeekea kwenu. Kwamba siwezi kuolewa na familia ile, wakwe sijui wako hivi, familia ile wako hawanipendi, utazeekea wapi? Utazeekea kwenu mwenzangu na mimi Mwajuma Juso, utaendelea kuchezewa na kina Abdalla kichwa wazi. Habari ndo hiyo. Siku hizi hatuangalii wakwe, hatuangalii shemeji, hatuangalii wifi, hatuangalii naniliu yoyote yule. Tunaangalia furaha zetu za mioyo yetu na wapenzi wetu wanatupendaje. Yaani tena mtu kama mimi ndo sina habari na wifi wala na ufyolo wowote. Hivyo mimi nadili mimi na mwanaume wangu. Mwanaume wangu anasemaje, anataka nini, ananiambia nini. Anavyotaka mwanaume wangu na mimi ndo nataka hivyo hivyo. Habari ndo hiyo. Kitaka nitulie nitatulia, kitaka nivae chupi nitavaa, kitaka nivae gunia nitavaa. Akiniambia lakini naangalia hapa, najua mapenzi yapo, nahudumiwa, najaliwa na kila kitu. Wewe uogopi? Sasa wewe mwenzangu na mimi utaendelea kukaa hapo, utaendelea kuchunda wewe, utazeekea kwenu. Watu wanakula maisha na maisha yanaenda. Kwa hiyo bwana Gladness amepiga hatua, mwanaume wake amejipata, naye mwenye dada kajitafuta kajipata, akaona madanga ya Kiswahili hayana maana, anao wasanii hawana maana, huyu ndo kafanya la maana. Na usimposti dada huyo mwanaume, nyakunyaku atamiakua. Kwa hiyo yani ukimposti tu wamemiakua. Tuachie sisi waambie hivi tunavyovitafuta vipicha vyake vya mchongo tunavyoviposti kuonyesha watu. Lakini ukimtagi, yani bora umposti lakini usimtagi. Ukimtagi umeisha, nyakunyaku anamiakua mara moja. Tena kweupe asubuhi tu mapema tu ukimtagi tu. Watu wakishajua jina lake, watu DM watamiminika huko Instagram, watu kwa mganga watamuendea nyakunyaku, yani huyo anachukuliwa asubuhi tu. Watu wanamchukua asubuhi tu na maisha yanaenda. Watu watuogopi, watu hawaogopi, watu wamekaa special kwa ajili ya kunyakua nyakua mabwana wa wenzao. Bwana wako akiwa na heng heng haeleweki, afu anakupa mapesa anakuhudumia, watu wanaruka naye wanamchukua mchana kweupe mapema tu asubuhi. Upo. Kwa hiyo ukimposti ukimtagi dada, umejichanganya, umeatindinganya mwenyewe, umeharibu ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Mfiche fiche hivyo hivyo. Wewe ficha ficha hivyo kaka pola uchawi. Fiche fiche hivyo kaka pola uchawi, lakini unajua ni wa kwako mwenyewe, wa kwako peke yako. Ila ukimuonyesha tu ambia wamemnyakua, watu wamemnyakua, huyo dada anaenda juu juu, utaenda unalia wewe, utaenda unalia wewe, unamwaga machozi wewe, kilio kitakuwa cha kila siku. Ila umejipata dada.